Mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media, mimi naitwa Ricky. Karibu sana kwenye E-Talk ya Rick Media. Tupo hapa tunazungumza kuhusiana na burudani and today we got OT, moja kati ya wasanii ambao wanapambania kombe kwenye sekta nzima ya muziki. Nikurudishe nyuma kidogo, OT alishawahi kuwa msanii wa Baba Levo. Niseme ni msanii wa kwanza wa kike Baba Levo, si ndio? Na ni wa kwanza kabisa.
Yes, yes. Yeah.
Before hajawahi kutafsiri kutambulisha msanii, huyu ndo alikuwa msanii wake wa kwanza. Mambo yakaenda huku na huko kama kawaida na Hanangwa yule, shughuli yao ikaisha. So leo tuko naye hapa, tunazungumza naye hapa mengi.
Okay.
Of course ana ngoma yake mpya na leo ameniambia kwamba video inatoka, kwa hiyo kuna vingi tunaweza kuzungumza naye hapa OT kupitia Rick Media.
Yes. Yeah.
Nikwambie tu kwamba Rick Media unadhaminiwa na Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari. Wa follow Instagram unapatikana kama Mtash Motors, lakini pia tuko na Magic Builders International ambao ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, bidhaa za ujenzi, na sasa wana product yao mpya inaitwa Magic Gypsum Board ambayo inapatikana kwenye maduka yote ya ujenzi. Siwasahau Premier Bet. Ukitaka kubet kijanja zaidi, ingia pale Premier Bet. Sasa hivi ni msimu wa Euro, hivyo ukiingia pale kupitia application au website ya Premier Bet utaweza kubet odds za kutosha, ukawa tajiri. Unalala maskini unaamka tajiri. So karibu sana OT.
Yes.
Mambo vipi?
Poa mambo.
Fresh, uko fresh?
Niko poa kabisa.
Nimekumiss kitambo.
Kitambo kweli kitambo kidogo.
Nini kimekuficha mjini? Uonekane OT.
Amna, mahangaiko tu kidogo, mihangaiko mingi. Yes.
Umependeza.
Asante sana.
Maisha ya OT, last time nazungumza na wewe ulikuwa umeshatoka kwa Baba Levo.
Mm. Yeah, yeah.
Sawa, interview yetu ya mwisho ambayo tumefanya ukazungumza mengi sana.
Yes.
Ukaanza kujisukuma mwenyewe kimuziki.
Ndio.
Nataka nifahamu status ya OT kwa sasa kwenye muziki iko vipi? Unapambania vipi muziki wako?
Okay. Kiukweli ninapambana na kidogo changamoto zipo sana kwa sababu sina management na sina mtu ambaye ananishika mkono. Zaidi ya watu wachache ambao niko nao karibu wananisupport.
Okay.
Lakini kwangu mimi ninaona kuna njia, yani ninaiona njia yangu.
Njia ipo kidogo.
Yes.
Ugumu uko wapi kujisimamia mwenyewe na kusimamiwa na management?
Ugumu upo, lakini kwa upande wangu sasa hivi mimi ninaona sasa hivi ninaona yani inanipa nguvu zaidi na sioni sana ugumu kama zamani. Mwanzo nilikuwa nasimamiwa sawa, lakini ilikuwa inanipa, ninakuwa overstress muda wote, inakuwa na mawazo. Maana inakuwa ukifanya kitu unakuwa hujiongozi. Yani ukifanya kitu lazima bosi wako au meneja wako akwambie hivyo, na mara nyingi ilikuwa nikifanya kitu yeye anakuambia, "Eh, hujafanya vizuri, hujafanya hivi, hujafanya," yani zile kukosoa ilikuwa zaidi zaidi sana.
Lakini si ndio alikuwa anakuongoza vizuri, ndio kukutengeneza umekuwa sasa hivi OT.
Yes, of course, siwezi kukataa, lakini naona.
Maisha yako una survive vipi Dar es Salaam? Kazi unayofanya ni muziki peke yake au kuna kazi nyingine ambazo unazifanya pia? Kwa sababu tunafahamu mpaka muziki uanze kugenerate fedha sio kitu ambacho cha leo na kesho.
Yeah, of course. Okay. Mimi nafanya kazi zingine pia. Mimi nasuka saluni.
Ah, una saluni?
Yes.
Wewe una saluni yako au unafanya kazi saluni somewhere?
So yangu nafanya kazi saluni, yes.
Ah, okay.
Mm.
Ah, kumbe umejipata bana. Kwa hiyo saluni ndo inaongoza maisha yote ya OT Dar es Salaam.
Yes, yes, kwa sasa hivi.
Okay. Kuna kipindi nilizungumza na wewe ukawa uko nje ya Dar es Salaam, ulirudi nyumbani Kigoma. Nini kilikurudisha Kigoma? Maisha yalikupiga Dar es Salaam au nini ambacho kilikuwepo kimetokea kwenye maisha yako?
Ah, okay, kwa wakati ule nilikuwa napitia wakati mgumu kidogo, kwa hiyo nilipopiga simu nyumbani wakaniambia nirudi kwanza nyumbani kidogo. Na mimi mwenyewe niliona ngoja niende nyumbani nikapumzike then nijipange nirudi tena upya kama hivyo. Yes.
Okay.
Mm.
Nini ambacho kilikuwa kimekuvuruga zaidi?
Maisha tu. Maisha magumu Ricky, kwani hujui baba?
Moment gani ambayo ilikupiga zaidi? Unamaanisha kwamba ulikuwa unamtegemea sana Baba Levo inaonekana kwenye muziki wako?
Okay, mimi nilikuwa na yani kuna kitu kilitokea. Mimi kabla sijakutana na Baba Levo nadhani nishakwambiaga, nilikuwa na maisha fulani ambayo nilikuwa ninaishi na mtu mwingine ambaye alikuwa tayari ashanitengenezea. Lakini baada ya kukutana na Baba Levo, yule mtu akawa yani amechukua kila kitu, yani ameondoka, yani kama vile amekasirika na nini. Kwa hiyo ikabidi sasa nianze tena kuhustle upya. Sasa ile kuhustle unarudi tena kwa Baba Levo na yeye unaona kabisa mambo hayaeleweki. Kwa hiyo nilikuwa kidogo nilikuwa kama na depression. Sikuwa sawa kwa wakati ule, yes.
Na okay.
Mm.
Sawa, kwa ukarudi nyumbani kidogo kujipanga.
Mm, mm.
Katika kipindi kile upo kwenye moment kama ile, ni tukio gani ambalo hauwezi kulisahau? Inawezekana ukashare na watu wasichana wenzako ambao wanapitia hizo ups and down kama wewe.
Mm. Sijui maana ni matukio mengi, lakini kubwa zaidi ambayo naweza nikasema ni siku Ambayo ilikuwa inapigwa ile ya mapiano, ile nyimbo nilikuwa nimetoa.
Amapiano.
Yes, ndo ile imetoka ni nadhani ilikuwa imefanya vizuri sana. Ilikuwa wakati napigwa nilikuwa sina hata shilingi 10. Kwanza nimetembea kutoka feri mpaka Kibada, kuna sehemu inaitwa Kibada. Nimefika Kibada nikawa sasa nimepumzika, njaa inaniuma sana, afu nasikia ile nyimbo inapigwa, watu wana vibe. Nimelala kwenye mchanga, yani njaa inaniuma. Nikasema da, kumbe unaweza ukafanya mziki na watu wakakusikia na wasijue kwamba ni nani na usipate chochote. Nikaona
Hawajui kama ina hustle nipo au na hali ngumu.
una na hali ngumu. Yani ilifika wakati nitamani ninyanyuke nikamwambia yule manager sijui DJ, nikamwambia huyo ni mimi jamani, basi nisaidie hata 10,000. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana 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 ambazo nilizipitia kwa wakati ule. Kwa hiyo kuna wakati natamani wasanii wengine wanaokuja wa kike wanaojitafuta kama mimi, kuna mazingira yanatokea yani kwangu mimi sitamani na wao wayapitie, kwa sababu ninaona ni ngumu sana kuhandle vile vitu. Maana ukikosa kuhandle inakutokea ile hali ya depression, unakuwa na mawazo mengi, unakata tamaa sana, unaona kabisa wewe yani hufai kwenye kitu chochote. Kwa hiyo ninawish watu wengine wasivipitie. Kwa hiyo kama wanatamani wasivipitie, wanatakiwa waende katika njia ambayo itawasaidia wao kufikia ndoto zao, lakini kwa step ya taratibu, njia iliyonyooka.
Okay. Okay.
Ukiwa na haraka, ukiwa unaamini kwamba yani nikipita huku, yani ile bila kutuliza akili, nikipita huku ndo itakuwa hivi, labda nitafikia ndoto zangu kwa haraka zaidi. Ni uongo. Yani itakuchanganya akili, hata ndoto zako utazifikia kwa ugumu sana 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 sana. Kwa hiyo kitu ambacho ninatamani watu wengine wasikifikie, wasikipitie au wasipitie kile ambacho mimi nimekipitia ni kutuliza akili, kutokuwa na haraka sana, kuwa na subira, kujifunza kwa watu wengine ambao wametangulia. Ukajifunza kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, unapata kitu kimoja, unapata njia iliyoenda taratibu lakini yenye mafanikio makubwa.
By the time napitia hardship zako, uliwahi kumshirikisha Baba Levo? Kuna kipindi ilifika bado ulisurrender kwamba da, jana nimpigie bosi, kuna namna yote pengine anaweza kanisaidia.
Yes, nishawahi kumshirikisha Baba Levo.
Response yake ilikuwaje?
Baba Levo ni mtu ambaye anajibu ile ukimletea kwa haraka ana tabia inategemea na mood zake, lakini kuna wakati anaweza kujibu kimasiala tu. We naye nini? Mimi mwenyewe maisha magumu. Mwenyewe mamangu sijui nini, familia yangu mimi dadangu hata simu simpigii. Kwa hiyo ndo nini? Yaani hivyo ana tabia ile kujibu kirahisi, kiwepesi zaidi. Yaani mpaka achukulie kitu chako kwa uzito inachukua muda sana.
Okay.
Muda sana, muda sana.
Okay.
Yes.
Sawa. Na sasa hivi uko na project nyingine, tutazungumza kuhusiana na mambo mengine. Uko na project yako mpya, right?
Yes.
Tuambie kidogo kuhusiana na project yako, ni twaje na kila kitu.
Okay, nyimbo yangu inaitwa Chuku, nimeachia audio kama wiki 3 zilizopita. Na namshukuru Mungu nimeweza kufight, nimefanya watu wameipokea, watu wengi wananipongeza na nimepata show kadhaa ambazo nimefanya na pia nimefanya vizuri. Kwa hiyo ninaona kabisa njia yangu imeweza kwenda, inaenda vizuri.
Okay.
But leo nitaachia video ya Chuku, nitaachia leo. So ndugu zangu, naomba tu support yenu.
Okay. Sawa, niona kuna video moja niliona kupitia ukurasa wako wa Instagram ukiwa umedondoka kwenye show.
Eish.
How was it?
Yeah. Jamani, nilidondoka kweli liki. Yaani nilidondoka kiasi kwamba kwanza nilivodondoka niliamka haraka haraka, nilikuwa siamini kama nitakuwa mzima. Yes, maana ilikuwa ni mbali, yes, ilikuwa ni mbali kidogo.
Kwa ni umbali kidogo.
Yaani ni kama mood tu zile. Sijui ni nini kilinituma ila tu nilijikuta tu.
Ukajikuta Beyonce.
Kwa kweli nilianguka kweli, niliumia. Nilienda kufanya hata check up maana mkono ulikuwa unaniuma sana, then makalio nilikuwa siwezi kukaa chini hivyo. Ila namshukuru Mungu niko sawa, naendelea vizuri na bado mambo yangu yanaenda.
Okay.
Yes.
Sawa, kuna umuhimu sasa kujikatia bima kama msanii, eh?
Yeah, kweli.
Maana umeona jinsi ambavyo kilichotokea.
Yes, hiyo kweli.
Okay. Sawa, sasa hivi uko fresh kila kitu.
Yeah, niko fresh kabisa.
Okay. Video umefanya nani ambao unasema nakuachia?
Video yangu nimefanya na Aziz, sio Hanscana, ni director Hanscana. Yes, video ni kali noma kabisa. Yes.
Kuna namna yoyote umeiona wewe kufanya kazi na mabosi au watu wenye majina makubwa mjini na nini, baada ya kuzinguana, labda kuna magumu yote unayapitia kwa sababu ya mtu anahofia mahusiano yako, labda mtu nikifanya interview na wewe au tukifanya nini na wewe Baba Levo najua atajisikiaje na nini?
Yes, Hicho kitu, huo ugumu upo na hicho kitu kipo, nimepata experience nacho. Kuna watu ambao labda walikuwa wanakusupport kwa sababu ya Baba Levo yupo au kwa sababu ulikuwa unafanya kazi na mtu fulani, lakini ikishatokea kwamba umezingua na yule mtu au umeachana naye, umeondoka kwake. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu pia hata ukimpigia simu au ukifanyia anakuambia, "Ah, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza." Lakini mwisho wa siku unakuja kujua kwamba he, kumbe hawezi kunifanyia tena kwa sababu ya mtu fulani. Labda alikuwa anifanya kwa sababu yule ana nguvu na anajua kwamba akifanya hivi yeye inampa nini. Yes. Kwa hiyo ugumu upo.
Okay.
Upo, yes.
Hivi wakati ule wewe umeachana Baba Levo mengi akazungumzwa. Ulivyosikia anatoka na Asma, ulichukuliaje ile binafsi?
Kwangu mimi nilichukulia kawaida kwa sababu nilijua hawezi kufika popote.
He?
Yes.
Kwa nini?
Namfahamu Baba Levo vizuri tu. Kwa hiyo nilijua kabisa.
Yuko na Mama Ruby mpaka leo, miaka mingi sana.
Yuko na Marubi sawa, lakini nadhani pia huyo Marubi ikitokea kwamba afungue mdomo wake aongee, nadhani ataongea vitu vingi sana ambavyo vita
Lakini inatajwa hivyo kwamba uvumilivu ndio kitu ambacho kinajenga mahusiano.
Of course.
Unaelewa, sio kushindana ndani ya nyumba au nini. Ni kwamba wewe ulishindwa kuwa mvumilivu au tuseme na Asma alishindwa kuwa mvumilivu au nini?
Hapana, hapana, hapana.
Kitu gani ambacho unakihisi wewe ni ulikiona kwamba huyu hawezi kutoboa na Baba Levo?
Mimi kitu the way lifestyle ya Baba Levo akiwa na date na watu ambao sio kipaumbele. Unajua Marubi, ngoja niongee kitu kimoja, sifa moja ya Baba Levo, hichi naweza nikampongeza. Baba Levo amemweka sana mbele Marubi. Hata ukiwa naye anaweza, hey, mke wangu, mke wangu, hey, nachelewa mke wangu, hey, mke wangu.
Na hapo uko naye.
Yes, sometimes anaweza kajisahau akilewa. Marubi sio atafanya atafoka.
Ulikuwa unaumiaje?
Hapana, nilikuwa siumii, nilikuwa nishazoea na nilikuwa nachukulia kama ni bosi wangu. Yaani sikuwahi kuweka ile kwamba yeye ndo mwanaume mume wangu atanioa, yani ndo ndoto yangu. Hapana, kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa naona ni kawaida na tulikuwa like boss nini, yani kawaida tu ile. Kwa hiyo kwa
Au kumpenda? Au kumpenda?
Unasema?
Haukumpenda?
Yani no, sio kwa hapana, jamani, nigombanishe mimi.
Ulimpenda au kumpenda? Ulimpenda au kumpenda?
No, nilimpenda kama bosi, yani kikazi, kimahusiano na kimahusiano.
Kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa sababu ulikiri kwamba uliwahi kutoka naye kimapenzi.
Yeye ndo alikiri pia.
Wewe si ulisema mpaka mzungu wako aliondoka kwa sababu ya Baba Levo? Nakumbuka last time tumefanya interview naye ulisema hivi.
Yes, nakumbuka.
So wewe hujai kutoka naye? Okay, Baba Levo hawezi kudumu na mwanamke mwingine unavyoona kwa lifestyle yake.
Hawezi kudumu na mwanamke mwingine. Yaani kwa lifestyle ya Baba Levo ni ngumu sana sana sana. Kwa sababu ujue kwamba Baba Levo hana baby baby, eh? Hana mambo ya baby. Eti oh baby, sio what you miss you. Hana kabisa. Yaani hiyo hanaga hizo. Kwa hiyo kwa wanawake sasa hivi ukiwa na mtu ambaye yeye hana hizo mambo ya baby, hata kumwitia sijui umletee ile kwamba eti sex. Kwanza anajua tu ni tapeli, yani hanaga hayo maisha. Kwa hiyo that's why anasema maybe Marubi kwa sababu ya watoto, familia na isitoshe anaona mwenyewe kabisa kwamba yuko sehemu sahihi, sijui, ila kwa wanawake wengine kwa design yangu na wengine walio niliowasikia kina nani kina nani, ni ngumu sana kutoboa na Baba Levo, ngumu mno.
Okay. Okay. Basi sawa, mimi nashukuru kwa time yako bana OT, tumezungumza mawili matatu, najua kuna kitu wataenda kukijua watu.
Yes.
Kuna chochote cha kuongezea labda?
Cha kuongezea ni kwamba jamani, watu wangu, mimi naitwa OTTZ, napatikana Instagram kwa jina hilo na sehemu zote, all digital platform. Naombeni sana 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 support yenu. Mimi ni kijana mwenzio, najitafuta kama hivyo, so naombeni support, msiache kunisupport. Hata wale ambao walikuwa wanisupport kwa sababu niko chini ya management ya Baba Levo, basi wasiache kunisupport kabisa. Naombeni support yenu sana sana sana. Thank you.
Okay. Bwana, mimi naitwa Ricky behind the camera alikuwa mwanangu KB ambaye amesababisha sisi wote hapa kuonekana. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.